Mtazamaji, kwa taarifa ambayo tumekuwa tukiifuatilia kwa kina ni kwamba maafisa wa DCI watashirikiana na wizara mbalimbali husika pamoja na shirika la polisi wa kimataifa Interpol ili kumtia mbaroni mshukiwa mkuu wa mauaji ya mwanariadha wa Bahrain mzaliwa Kenya Damaris Mutua Muthee. Na kama mwanahabari wetu Gabriel Kudaka anavyotuarifu, baadhi ya wanariadha wanasema kwamba wanamfahamu mshukiwa huyo kwa jina Koki Fai, kwani amekuwa akifanya mazoezi katika eneo hilo kwa zaidi ya miaka 5.
Siku moja baada ya mwili wa mwenda zake Damaris Muthee kupatikana katika nyumba ya mshukiwa wa asili ya Uhabeshi, maafisa wa DCI kutoka eneo la Iten wanasema wameimarisha mikakati ya kuhakikisha kwamba mshukiwa anakamatwa na kurejeshwa humu nchini kwa minajili ya kufunguliwa mashtaka.
Fugitive is called Iskander Haile Mariam as in Ethiopia. The last time the fugitive was seen was on Sunday morning around 10. We are in hot pursuit. We will do the necessary to bring the fugitive back and face the charges.
Baadhi ya wanariadha waliokuwa wakifanya mazoezi na marehemu Damaris wamestaajabishwa na tukio hilo, huku wakimlimbikizia sifa tele.
Damaris was a very focused athlete and also patriotic, because whenever you met Damaris, she always had a Bahrain jacket, a Bahrain t-shirt, so she was very patriotic about the country.
Kama coach nimepoteza msichana mzuri mwenye alikuwa na bidii, alikuwa team captain, alikuwa very smart kwa exercises na pia mawaidha kwa wale wakimbiaji wengine.
Eneo la Iten linafahamika ulimwenguni kama eneo bora la kufanyia mazoezi, ila visa kama hivi vimeanza kulitia dosari. Kisa hiki kinatokea takriban miezi 7 baada ya mauaji ya kikatili ya mwanariadha mwingine Agnes Tirop, na hivyo basi kuzua hofu ya ongezeko la visa vya dhuluma za kijinsia.
It's not something new. We have witnessed it once here in Iten, and I hope the government is going to look at it. We want that guy to be tracked down, whether he is in his country or not.
Tume fight for this gender violence and it is recurring again.
Wanariadha hao wanataka haki itendeke. Gabriel Kudaka, NTV.